Makamu Mkuu wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Profesa Hozen Mayaya amesema kuwa chuo hicho kinawafundisha ujasiriamali wanafunzi wake ili kukabiliana na masoko ya ajira na kujiajiri ili kusaidia wanufaike na mikopo ya vijana, huku akieleza kuwa wimbi kubwa la vijana limekuwa halijiungi kwenye vikundi ili kupata mikopo hiyo.
Ndugu wanahabari, kwanza nianze kwa kuwashukuru kwa maswali yenu ambayo yamekuwa ni mazuri sana. La kwanza ilikuwa ni ombwe la wahitimu kwenye ajira. Wanafunzi waliomaliza, je, wengi wanakuwa hawajapata ajira. Je, kama chuo mna mpango gani? Wakati ninaeleza hapa nisema kwamba chuo kina programu za mafunzo ya muda mrefu karibuni 31. Katika hizo programu zote tumehakikisha kwamba tunaweka somo la ujasiriamali. Kwa hiyo somo la ujasiriamali lipo. Lakini pia chuo kimeamua kuunda kitengo maalum ambacho tunaweza kwa kifupi tunasema kwamba ni MEI, ambao ni Mipango Entrepreneurship and Innovation Center. Kitengo hiki pamoja na mambo mengine kinawachukua vijana wanaokuwa na mawazo yao, kinawafundisha na inafika sehemu wanatengeneza bidhaa zao ambazo wanafanyaje, wanaziingiza sokoni. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ile mwendelezo katika ile somo letu la ujasiriamali. Na katika hilo tumetambuliwa na serikali. Katika tuzo zilizotolewa na serikali, nafikiri ilikuwa ni mwezi mmoja uliopita, Chuo cha Mipango kimepata tuzo ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, ambayo ikiwa ni kupitia kwenye kitengo chetu cha nini cha MEI. Kwa hiyo katika hilo tunasema kwamba pamoja na mambo yote tumeintegrate masuala ya ujasiriamali katika mitaala yetu, lakini pia tumetengeneza kitengo maalum ambacho kimekuwa kinawasaidia wanafunzi, na katika kutambua hiyo serikali imefanyaje, imetupatia tuzo. Na kwenye tuzo hapa hivi sikuwa nimezitaja tu kwenye taarifa yangu. Kwa mwaka huu pekee chuo kimepata tuzo tatu. Moja ikiwa ni ya hii kuwezesha wananchi kiuchumi, ya pili ikiwa ni ambapo tulikuwa washindi watatu kitaifa. Tuzo ya pili ilikuwa ni ya utawala bora, good governance. Chuo chetu pia kilikuwa cha tatu katika vyuo vyote vya elimu ya juu Tanzania. Na tuzo ya tatu kwa kushirikiana na wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakifanya shughuli pamoja na serikali kwa kushirikiana na Scout Tanzania, pia tumeweza kuzawadiwa tuzo nyingine kama nini, kama chuo, ambapo kwa namna ya kipekee tumekuwa tunawalea vijana katika maadili mazuri pamoja na mambo mengine. Na ukianza kuangalia hii mipango ambayo tunakuwa tunakwenda nayo, ambayo moja kwa moja wakati mwingine inahusisha wataalamu wetu kufanya tafiti katika ranking ya vyuo vya elimu ya juu Tanzania, chuo chetu pia kilikuwa namba 7. Na hiyo ranking sio kwamba inafanyika huko Tanzania, inafanyika kimataifa huko, ambapo katika taarifa yake ya mwaka 2022 chuo kimeweza kuwa cha 7 katika vyuo vya elimu ya juu Tanzania. Lakini hii yote ni namna gani tunaweza kucombine vizuri masuala ya mafunzo darasani, mafunzo kwa vitendo, pamoja na masuala ya tafiti zetu ambazo tafiti zinakuja kuwezesha tena nini kwenye masuala ya mafunzo. Kwa mfano, mnafanya tafiti juu ya masuala ya umaskini, mnagundua kwamba vizazi vya umaskini pamoja na hivi labda vijana hawapati vitu fulani. Kwa hiyo hile tunatafitia matokeo ya utafiti tunakuja kuyaingiza kwenye shughuli zetu za nini, shughuli zetu za kitaaluma. Lakini hii moja kwa moja hii ambayo tumesema kwamba tuna masuala ya ujasiriamali, tuna masuala ya MEI, hiyo ni chachu. Upande wa serikali unakuja kuipokeaje? Upande wa serikali hasa kupitia kwenye halmashauri zetu wamesema vijana wawe na vikundi vidogo vidogo, na katika hiyo kila halmashauri, kila jiji, kila sijui mamlaka zingine zinapaswa kutoa nini? Zinapaswa kutoa 10% ya mapato yake ya ndani katika kuwezesha kina mama, vijana waweze kufanya shughuli zao za nini. Kwa hiyo chuo kimeandaa upande mmoja, lakini chuo hakina mtaji. Serikali kwa upande wa pili Kimekuja na window ya nini ya? Window ya mitaji. Na ndugu yangu uliyeuliza swali hili, nafikiri sasa kwa namna moja ama nyingine inabidi tushirikiane kwa pamoja kuwahabarisha vijana kwamba kuna window of opportunities ambazo ipo ambayo yawezekana tujafanyaje, hatujaitap. Kwa mfano, mnaambiwa vijana, tunaambiwa kwamba tukusanyike katika vikundi tufanye shughuli fulani, sisi hatukusanyiki, lakini kule kuna fedha. Kuna, sikumbuki vizuri, lakini nafikiri kuna jiji mojawapo ambalo lenyewe tu kwa mwaka lilikuwa limetenga karibuni shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuwezesha vijana pamoja na nini, pamoja na kina mama. Je, window hii vijana wanaifahamu? Na pia tunapoongelea kwamba vijana hawajapata ajira, kuna kuajiriwa na serikali, kuna kuajiriwa na private sector, lakini kuna kufika sehemu kuna kuajiri. Jana nilikuwa ninaangalia TBC, kuna kikundi cha kina mama Dar es Salaam ambao ni wadada wa kawaida kabisa, ni vijana. Wao wamepata fedha kutoka kwenye lile jiji la Dar es Salaam, wamefungua kiwanda cha kufyatua tofali, wanauza, lakini pia wamenunua gari kwa ajili ya kusambaza nini, kusambaza ule mzigo wao, lakini pia wamefika sehemu wamekuwa ni waajiri. Kwa hiyo fursa zipo, ni namna gani tutafanyaje, tunazitumia. Na katika mkanda huu wa thamani ni kwamba taasisi za elimu zina jukumu lake la kufanya, ambapo kama kusema kwamba ni pamoja na kufanyaje, ni pamoja na kufundisha. Ukimfundisha vizuri kijana ujasiriamali, akaenda serikalini akafika sehemu akapata fedha, maana yake ni kwamba huyu anaweza kufanyaje, anaweza akawa mambo yake yakawa ni mazuri. Kwa hiyo badala ya kusubiri tu kuajiriwa, anakuwa amefanyaje, anakuwa amejiajiri. Swali la pili ilikuwa linatoka katika mwandishi wa magazeti ya Uhuru ambaye anasema kwamba kuna mazingira magumu. Je, mna fedha mnazotenga kuwasaidia vijana wanaotoka katika mazingira magumu? Kama chuo, kazi yetu ni kuandaa hawa vijana. Serikalini pia tunarudi kule kule, tuna window of opportunity. Serikali kupitia bodi ya mikopo na sheria yake iliyoanzisha bodi ya nini, bodi ya mikopo ambayo ilikuja kuwa reviewed miaka miwili mitatu iliyopita, pamoja na mambo mengine ni kwamba inatoa scholarship ama inatoa mkopo kwa wanafunzi wa namna hii. Nafikiri hivi karibuni tutasikia kwamba wanafunzi wataanza kuingia vyuoni na tutasikia makundi mbalimbali yakipata nini, yakipata mikopo. Hao wote ni vijana wanatoka katika mazingira ni mazingira magumu. Lakini pia kwa mwaka huu nafikiri ni kupitia TANAPA. TANAPA inatoa ufadhili kwa baadhi ya wanafunzi pale chuoni. Kwa wanafunzi wa certificate tumepokea wanafunzi karibuni 10 ambao wanafadhiliwa na nini? Wanafadhiliwa na TANAPA. Kwa hiyo kuna vyanzo mbalimbali pia vya nini? Kuna vyanzo mbalimbali vya ufadhili wa wanafunzi katika nini? Katika masomo. Tumekuwa tunapokea wanafunzi ambao pamoja na kwamba sisi hatuwafadhili, lakini wamekuwa wanafadhiliwa na halmashauri za wilaya kutoka Kahama, wengine toka Sumbawanga. Sisi kazi yetu tunaambiwa tu kwamba huyo mwanafunzi mpokeeni, fedha yake tutakuja kufanyaje? Tutakuja kuleta. Kwa hiyo serikali pia tuseme tu kwamba ina mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba watu wasio na uwezo au watu wanaotoka katika mazingira magumu, japo haya mazingira magumu ulikuwa ukiyasema kwamba ni mazingira ya aina gani, maana inawezekana yakawa ni mazingira magumu kwa maana ya tu kwamba jua linawaka na vitu vingine hawaivishi, lakini watu hawa wana fedha za kufanyaje? Kwa hiyo mazingira magumu pia kama ungekuwa umeiweka vizuri, lakini kama ni watu ambao unatoka katika kwenye watu ambao wanasema kwamba labda wana kipato cha chini, serikali pia imefanyaje? Serikali imekuwa na mpango huo, na katika mpango huo sio kwamba tu imekuja kuanzia kwenye ngazi ya vyuo ambapo tunapitia tunakuwa kwenye kupitia loan board. Imeanzia kwenye shule za msingi ambapo sasa hivi kuna mpango wa elimu bure. Imekwenda kwenye shule za sekondari. Nafikiri sasa watakuwa wanakwenda mpaka karibuni form 6. Na imefika sehemu ni mwaka huu serikali imetangaza kwamba ada ya mitihani yote inafanyaje? Inaondolewa. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mwanafunzi ambaye anashindwa kufanya mitihani kwa sababu ya ada ya mitihani, serikali tayari imefanyaje? Tayari imeondoa kwenye eneo hilo. Lengo kubwa la serikali inakuwa ni nini? Kwamba wananchi wote kutoka matabaka yote waweze kupata nini? Waweze kupata elimu. Kama ulikuwa unafuatilia habari vizuri, nafikiri jana waziri wa elimu pia nafikiri ametangaza katika vyombo vyake vya habari akisema kwamba sasa walau mtu anapoanza darasa la kwanza break yake ni ngapi?
Ni kule kidato cha nne. Humo katikati kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna assessment. Nafikiri naibu waziri wa elimu jana alikuwa ametoa hiyo kwenye vyombo vya habari na naona ilisambaa sana. Kwa hiyo hiyo yote ni kwamba walau sasa hivi kupitia serikali yetu kila Mtanzania ana fursa ya kupata elimu hata yule ambaye hana uwezo wa nini? Hana uwezo wa kifedha. Kuna swali jingine limeulizwa kwamba wanafunzi 14,000 walidahiliwa, lakini ni wanafunzi karibuni 8,000 tu waliweza kumaliza nini? Kumaliza masomo. Katika hili ninaomba labda nielezee kwa muktadha mpana wa taasisi za elimu. Unapodahili kwenye mwaka husika, maana yake ni kwamba unaangalia wanafunzi wako walikuwa registered kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu. Lakini wanafunzi hao kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu sio kwamba wote wanahitimu kwa mwaka huu, kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo hapa tunaongelea wale wahitimu ni kwenye zile ngazi tu ambazo zilikuwa zinapaswa wao wafanyeje, wahitimu. Kwa mfano walioko masters au shahada zao za umahiri wao wanahitimu kwa mwaka wa pili. Kwenye shahada za bachelor degree, kwenye bachelor degree wao wanahitimu wale wa mwaka wa ngapi? Mwaka wa tatu. Lakini wale wa diploma wanahitimu wakiwa mwaka wa pili na wa certificate wanahitimu kwenye ule mwaka wao wa nini? Mwaka wao wa kwanza. Kwa hiyo hiyo tofauti ambayo unakuja kuiona wanafunzi 6,000 hao, labda sasa hawa tuwapatie jina zuri ambalo ni wanafunzi wanaoendelea na masomo yao. Wakati wao wa kuhitimu pia ukifika, nao watafanyaje? Watahitimu. Swali jingine nililokuja kuulizwa ni kwamba majengo kwenye maeneo ya mjini yanajengwa majengo ambayo yanakwenda juu, vijijini mnapaangaliaje nyewe mkiwa kama chuo cha mipango ya maendeleo vijijini? Hii pia napokwenda kujibu nikwambie hii inaendana pia na nia njema ya serikali sasa hivi. Unajua kijiji, ukiongelea kijiji na umeiweka vizuri, kijiji ni mji unaokua. Kule Matumbulu tunapoona kwamba leo ni Matumbulu kule pembeni kule, siku nyingine ndio tunawezekana tukakuta kwamba lile eneo la Matumbulu liko kama airport hapa hivi. Sasa kwenye hilo, pamoja na kwamba vyuo vinafanya jitihada ya kuandaa wataalamu, hili pia nirudi kwenye kuipongeza serikali ambayo pia imekuwa inaangalia haya mambo katika upana wake. Tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan aliidhinisha muundo mpya wa serikali za mitaa. Ndani yake ameweka swala la kitengo cha ardhi, na ile ardhi namna ya kuiangalia kwake, wanaiangalia, imekuwa ni division maalum, wanaiangalia kuanzia ngazi za vijiji kwenda mpaka ngazi za nini, ngazi za majiji pamoja na maeneo mengine. Na hii maana yake ni nini? Unapokuwa umeshaiweka kwenye organization structure kama hii ambayo ilisainiwa na imekuwa approved na rais wetu, maana yake ni kwamba sasa unaenda kupata nini? Unaenda kupata wafanyakazi ambao watafika kwenye nini? Wanaenda kuajiriwa mpaka kwenye zile ngazi za chini. Wanapokuwa kwenye zile ngazi za chini, maana yake kwamba sasa mipango ya masuala ya ardhi itaanzia wapi? Itaanzia kwenye ngazi za chini ikiwa inapanda. Kwa hiyo kama unasema kwamba kijiji ni jiji au mji unaokua, maana yake sasa ni kwamba vijiji vyetu vitakuwa vikiwa vimefanyaje? Vikiwa vimepangiliwa. Na yawezekana tumeviona vijiji katika zama hizi za leo, lakini tulioviona vijiji kwenye miaka ya 70 na kitu huko, utaona kwamba vijiji vyetu vimefanyaje, vimebadilika na vinaenda nini, vinaenda katika hali ambayo ni nzuri zaidi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.